Wa 10 tarehe 9, lile shimo lenye upana wa inchi 21 ndipo lilipokamilika. Na lilipokuwa limekamilika, walipelekewa ujumbe wa pekee wakionyesha utaratibu wa kwanza kutoka ni nani na wa mwisho atakuwa ni nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hao watu walianza kabisa wakaweka jina, tutaanza kumtoa mtu fulani na tutamtoa mtu fulani na atafuata mtu fulani, fuateni maelekezo hayo. Wakapelekewa message hiyo wakiwa kule chini, na wakaiona, akasema tunaona sasa matumaini ya kutoka yamekamilika. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nahitaji uelewe ya kwamba dunia hii tangu ilipozama, tupo kwenye dunia iliyozama, japo sisi tunadhani tuko kwenye raha. Yale malimwengu mengine ambayo hayakuzama yanaiangalia dunia hii na kuiona hawa watu wa Mungu hawa watatoka lini kwenye hilo shimo ambalo wamezama ndani yake. Hao, haleluya jamani.
Amina.
Kwa hiyo mpango ulifanyika na wakaambiwa, na mnamo tarehe 13 mwezi wa 10 mtu wa kwanza aliyetoka alikuwa anaitwa Eliseo Avalos ambaye aliokolewa, na yeye alipotoka tu, alipotoka nje alimkuta mke wake, akamkumbatia mke wake na akamkuta mtoto wake wa miaka 7 aliyekuwa amevaa helmet kichwani ya kuonyesha ya kwamba alikuwa akimngoja baba, na alikuwa amekaa karibu na rais wa Chile. Akamkumbatia, wakakumbatiana kwa furaha, maana ametoka kwenye shimo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ilikuwa ni furaha ya ajabu. Siku 69, ukipiga hesabu hapo tarehe 13 mpaka kutoka tarehe 5 mwezi wa 8 ni siku 60 na ngapi? Uko chini. Hii ni hatari sana. Siku ya 69 huyu Avalos anatoka na anaokolewa, anakuja kuungana na familia yake yenye watoto 7 na anapokelewa na mke wake. Na mtu wa pili alikuwa ni Mario Sepúlveda ambaye yeye alipotoka tu, yani hakukimbia kukumbatiana na mtu, yeye alitoka na maneno haya. Alitoka akasema maneno haya, nilikuwa na Mungu pamoja na shetani. Yaani maneno ya kwanza kusema akasema nilikuwa na Mungu pamoja na nani?
Na shetani.
Ila nimetoka nje kwa ajili ya Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nahitaji nikwambie mpendwa, tuko hapa duniani tuna Mungu na tunaye shetani, lakini siku tutakapookolewa, elewa ya kwamba tutaokolewa kwa ajili ya Mungu peke yake.
Amina.
Mtu mwingine watatu alikuwa ni Esteban Rogers ambaye alipotoka tu yeye, alipotolewa tu alipiga magoti akamshukuru kwanza Mungu, alafu mengine ndio yaendelee. Haleluya.
Amina.
Hiyo ni namna ambavyo wachimba madini walivyookolewa, na kwa neema ya Mungu waliokolewa wote 33, hakuna aliyebaki. Dunia yetu ilizama. Dunia ilizama baada ya dhambi kuingia. Dunia hii ilizama baada ya dhambi kuingia. Mambo yakatupata katika dunia hii. Baada ya Hawa kumkaribisha shetani, tukazama katika dunia. Maisha yakabadilika, hali ya kifo ikawa sehemu yetu, magonjwa yakawa sehemu yetu, jamii ya mwanadamu, uovu ukaenea, ukatili, unyanyasaji na uonevu, manyanyaso ya kila namna yakajaa katika maisha ya mwanadamu, maisha ya mwanadamu. Lakini baada ya kuzama, Mungu hakutuacha ya kwamba tupotee kwa sababu shetani ametudanganya. Mungu akaweka mpango wa ukombozi kwa namna ya pekee, na ndio maana anatamka neno hili la kwanza baada ya Adam kutenda dhambi katika Mwanzo 3:15 anasemaje? Naomba nisomee msomaji.
Mwanzo 3:15 nasema.
Hebu kabla hujasoma naomba nitoe maelezo haya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Naona kuna wengine mnakuja na kalamu na mnajitahidi kuandika. Bwana awabariki sana. Tumeandaa utaratibu mzuri kwa wale wageni wetu ambao watahudhuria mikutano hii hapa. Tumeandaa mafungu yameandaliwa, karatasi zimeandaliwa, utapewa mwisho wa mkutano. Na hivi kwa wale ambao wapo, tumeandaa somo la kwanza mpaka leo la nne.
Utapokea masomo hayo na mafungu yake. Kama una Biblia nyumbani utaenda ukasome kwa muda wako. Haleluya jamani.
Amina.
Nimeona turahisishe jambo hilo na tuwafanyie, maana haya tunayosema wakati mwingine yanatoka, lakini mafungu hayo yanaweza kabaki. Kwa hiyo mtapewa mwisho wa mkutano na nitatoa maelekezo ya namna utakavyopokea.
Amina.
Endelea.
Mwanzo 3:15 nasema, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke,
Ndio. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke,
na kati ya uzao wako na uzao wake.
na kati ya uzao wako na uzao wake.
Wewe utakuponda kichwa
Wewe utakuponda kichwa
na wewe utamponda kisigino.
na wewe utamponda kisigino.
Amina.
Maneno haya yalikuwa ni ya Mungu, ya mpango wa ukombozi. Shetani alikuwa anasikiliza, Bwana anasema nimempata mwanadamu, Mungu atafanyaje sasa? Si unaona nimewateka malaika theluthi na hawa wanadamu nao nimewateka hapa. Sasa Mungu, si unaona sheria zako ni ngumu, si unaona ndio maana hata mimi nimeshindwa, si unaona hata hawa nao wameshindwa kwa sheria unayoweka haya. Nimewapata. Lakini Mungu akasema, mwanadamu nilimuumba kama ambavyo nilikupatia muda wa rehema wewe shetani, ninawapatia muda wa rehema hawa nao, ninawapatia mpango wa ukombozi. Akasema ninaweka uadui kati yako na huyo mwanamke na uzao wake. Wewe utauponda kisigino, lakini wenyewe utakuponda nini jamani?
Ipo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Upondaji wa kichwa ni maangamizo ya shetani ambayo yatafanyika wakati ule wa mwisho. Kwa hiyo Mungu anaposema uadui alimaanisha ya kwamba pamoja na kwamba shetani ameingiza dhambi, lakini Mungu ataweka nia ndani ya watu kupitia Yesu Kristo ambaye alikuwa amemtangaza kutokea hapa ya kwamba yeye atakuja aweke watu waweze kuichukia dhambi katika maisha yao na wawe tayari kumpenda Mungu kuliko ambavyo shetani alibadilisha mfumo wa maisha ya mwanadamu uweze kupenda dhambi.
Amina.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Najua uhalisia ni kwamba sisi kama binadamu, ndio maana Yesu wakati anafundisha katika sura ile ya 8 ya Yohana anasema ninyi ni wa baba yenu nani? Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mnazopenda kufanyaje? Kwa hiyo kama wanadamu tunapozaliwa tumezaliwa chini ya laana na dhambi ziko ndani ya mioyo yetu, matamanio yetu ni dhambi, lakini tu kwa njia ya Yesu Kristo ndipo tunapoweza kuichukia dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani wewe kaangalia tu katoto hapo, nenda kanunue pipi kapatia, alafu kaombe. Hata akajajua wewe umekaletea. Unasema naomba. Nani kakafundisha? Naomba. Na umekaletea mwenyewe. Jamaa, hamjawahi kuona hayo?
Ipo.
Dhambi. Shetani ametengeneza hali ya dhambi iwe ndani yetu. Lakini Mungu akatangaza uadui ya kwamba ninaleta uadui, maana ninaweka mpango wa kumkomboa mwanadamu. Kwa hiyo Mungu alitafuta namna ya kumfikia mwanadamu. Baada ya dhambi kuingia, Mungu hakuweza kuwasiliana na mwanadamu tena, maana dhambi ilimtenganisha. Na kwa hiyo Mungu akaanza kuongea na mwanadamu kupitia manabii, akaanza kuongea na mwanadamu kwa ishara za kafara za wanyama, akaanza kuongea na mwanadamu kwa kupitia hema takatifu ambalo Musa alizindua kule jangwani, hema mahala ambapo watu wa Mungu wangekutana na Mungu. Akaweka njia hizo. Zilikuwa ni taratibu ambazo zilikuwa zinamwelezea au zinaeleza mpango wa Mungu atakavyomkomboa mwanadamu, kama ambavyo kule Chile walipochimba lile shimo dogo na kupeleka vyakula. Taratibu hizi za mwanzo zilikuwa ni namna ya kutufundisha jinsi gani Bwana atatuokoa. Haleluya.
Amina.
Hebu tusome mambo ya Walawi 4:27 hadi 31.
Mambo ya Walawi 4:27 nasema, na mtu awaye yote katika watu wa nchi akifanya dhambi pasipo kukusudia, kwa kufanya neno lolote katika hayo ambayo Bwana alizuia yasifanywe, naye akapata hatia.
Ndio. Ndio.
8, akijulishwa hiyo dhambi yake aliyoifanya, ndipo atakapoleta mbuzi mke mkamilifu awe matoleo yake kwa ajili ya dhambi, kwa ajili ya dhambi yake aliyoifanya, naye ataweka mkono wake kichwani mwake hiyo sadaka ya dhambi, na kumchinja sadaka ya dhambi mahali hapo pa sadaka ya kuteketezwa.
Ndio. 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 Aishia tu hapo, mtu wa Mungu.
Amina.
Kumbe Mpango wa kwanza Mungu anaifundisha Israeli ya kwamba mtu akitenda dhambi achukue mbuzi, achukue kondoo, achukue ng'ombe, achukue njiwa, achukue unga mwembamba. Haleluya jamani. Achukue divai, achukue mafuta.
Amina.
Kusoma kitabu cha Mambo ya Walawi kimeeleza namna ya taratibu za ibada zilizokuwa zinafanyika. Na kwa nini Mungu anatoa namna hii? Maana alijua kuna wengine wana ng'ombe, wengine hawana uwezo wa kufuga ng'ombe, wengine wana kondoo, wengine wana mbuzi, wengine hata mbuzi na kondoo hawana. Kama anashindwa akatafute njiwa alete, kama hana upo unga alete, kama hana yapo mafuta. Kila mmoja alipewa nafasi ya kumfikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Na huu wote ilikuwa ni mpango wa kuonyesha mpango mkubwa uliokuwa mbele. Ni shimo la kwanza dogo lililokuwa limechimbwa na kumfikia mwanadamu, kumfundisha namna ambavyo Mungu amekusudia kuikomboa dunia. Kwa hiyo tungekuwa kama Yesu asingekuwa amekuja sasa hivi hapa, tungekuwa tumekuja hapa ili tuombe msamaha wa dhambi. Kila mtu angekuwa amefunga kakondoo pale, mwingine angekuwa na kanjiwa, anaonyesha kabisa huyo maskini kweli kuja kanjiwa. Mwingine akawa amefunga pale dume la ng'ombe, kile wengine napo hapo wangebadilisha sema huyo kaleta dume, naona dhambi alifanya kubwa sana. Yaani tungekuwa tunaonana hapa, kila dhambi lazima uende na mbuzi, ng'ombe, kondoo, njiwa na chochote ambacho kiliamuliwa na Mungu. Lakini haya yote yalikuwa ni mpango wa ukombozi ambao Mungu aliweka kwa ajili ya kumkomboa mwanadamu aliyezama kwenye dunia hii ambayo ilimwacha mkombozi, muumbaji wake.
Amina.
Kwa nini? Kwa nini tunahitaji kuokolewa kwenye dunia hii? Kwa nini tunahitaji kuokolewa? Huenda unaiona dunia kama nzuri sana. Kuna wakati mtu anaona amefanikiwa, amejenga nyumba, amefanya ana magari mingapi, ana mafanikio ya duniani, anajiona kama amefika mbinguni. Hapana, upo kwenye shimo na unaishi kwa mikate unayopewa tu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Angalia ni shimo. Haya ni mambo ya ajabu katika dunia. Maana pamoja na haya kuna mambo hapa duniani. Ngoja nikwambie, kuna mambo mawili unaweza ukafanya mengine yote ukatofautiana tofautiana, ila mawili hautayakimbia. Unaugua kama anavyougua yule, si ndio jamani? Na utakufa kama atakavyokufa yule.
Ndio.
Hapa wote tunawekwa kwenye usawa huu.
Mmoja
Changamoto unazipitia. Nimesikia Baraka hapa anaongea habari za ndoa ya matajiri ambayo iliharibika. Matatizo yanayowapata matajiri yale yale yanawapata na nani jamani?
na maskini.
Yaani kuna mambo ambayo tunafanana, hatutofautiani. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo kwa nini tunayo hitaji la kuokolewa? Warumi 3:23. Warumi 3:23.
Warumi 3:23 nasema, kwa sababu wote wametenda dhambi
Ndio. Kwa sababu wote wametenda dhambi na wamepungukiwa na utukufu wa Mungu.
na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yaani nahitaji nikwambie hivi, mimi hapa leo ongea na wewe ni mdhambi na ninawahubiria wadhambi wenzangu. Jamani, haleluya.
Amina.
Kuna watu wanafikia mahali wanasema mimi sina dhambi. Hauna dhambi kwa sababu haujui dhambi. Mimi ni mdhambi naye wahubiria wadhambi we. Tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa nani?
Wa Mungu.
Ukiendelea kusoma hapa anasema hakuna atendaye dhambi hata huyu.
Hakuna atendaye haki
Hakuna atendaye haki hata huyu.
hata mmoja.
Wote wametenda nini? Hapo mtu mwingine anaweza akasema, wewe una dhambi, mimi nimeshatakaswa, mimi sina dhambi.
Dhambi
Wewe soma vizuri Biblia. Mungu amekuja kumkomboa mdhambi. Hata Yohana yeye anasema tukiziungama dhambi zetu yeye ni mwaminifu na nini jamani?
na wa haki
Lakini tukisema hatuna dhambi twajidanganya wala kweli haimo ndani ye.
wenyewe ndani yetu.
Tupo tunajifunza kwa Mungu aendelee kututakasa kila siku. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Amina.
Kwa hiyo tumetenda dhambi. Yaani dhambi, unajua wengine dhambi usijua na wanaichukuliaje. Dhambi unaweza hapo ulipokaa mwingine, yawezekana kuna mwingine anatenda dhambi mpaka hapo. Hivi mnanielewa? Yaani kuna mwingine mpaka hapo anatenda nini? Yuko anamfikiria, yaani yule, wewe mwache tu.
Dhambi.
Ana bahati. Yaani ningekuwa na uwezo, unajua ningekuwa nimeshamaliza. Ninahubiri hapa ila anawaza hilo. Yaani ananifanyia hivyo kwa. Unatenda dhambi hapo hapo umekaa. Unatenda dhambi huku unatembea.
Ndio maana Yesu alipokuja akafundisha sasa, ninyi mmezoea uzinzi eti mpaka mwende gesti kule, mwende kwenye vichaka kule, mwende kwenye zile nyumba. Mimi nawaambia ukimtazama mwanamke kwa kutamani umefanyaje?
Umezini.
Wewe unaposubiria ukazini, unaweza ukazini umekaa hapo hapo. Yule mdada leo yule kwa kweli amejazia. Unaendelea kutenda dhambi umekaa sawa sawa. Siku moja nilikuwa Chalinze pale, ninaenda mahala fulani ninatembea. Wakati natembea nilikuwa naelekea mwelekeo huu, kaka mmoja naye alikuwa na dada mmoja alikuwa anakuja kutokea kule. Alafu kwa kuna kaka mmoja alikuwa amekaa katikati hapo kwenye gogo fulani kama hapa. Sasa mimi natoka huko nikamwona yule kaka amemwangalia yule dada anakuja. Kwa hiyo akamwangalia yuko anakuja anatembea, akafika pale amemwangalia, akampita, amemwangalia. Mimi ninaenda nafika pale amegeuka, najua huyu aniangalia mimi ila anaangalia huyu. Nilipofika pale namsema, I say habari za saizi. Dhambi yani haisubiri uende wapi. Ukiujua ukuu tatizo la dhambi utachukia na utahitaji neema ya Bwana ifanye kazi katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa nani?
Wa Mungu.
Warumi 6 fungu la 23.
Warumi 6:23 nasema, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti,
Ndio. Maana mshahara wa dhambi ni mauti,
bali karama ya Mungu
bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu.
ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu.
Kwa sababu ya dhambi, tunapoendelea kutenda dhambi, Mungu ametangaza mauti na maangamizo ya milele. Sasa unaweza ukashangaa, mbona wote wanaenda kanisani wanaoamini Yesu wanakufa, na wengine wote wasio na wajambazi nao wanakufa. Kama karama ya Mungu ni uzima wa milele, mbona hamna tofauti hiyo? Haujajua maana ya hii. Soma Ufunuo 20 fungu la 10, 12 hadi 15. 10 alafu ende 12 hadi 15. Nasemaje?
Ufunuo 22.
Ufunuo 20 fungu la 10 alafu uende 12 hadi 15.
Ufunuo 20 aya 10 nasema, na yule ibilisi mwenye kuwadanganya akatupwa katika ziwa la moto
Ndio. Akatupwa kwenye ziwa la moto Ibilisi. Kuna ziwa la moto lililoandaliwa kwa ajili ya Ibilisi na wale watakaomuunga mkono Ibilisi.
na kiberiti, alimo yule mnyama na yule nabii wa uongo, nao watateswa mchana na usiku hata milele na milele.
Alimo yule mnyama na nabii wa uongo, nao watateswa mchana na usiku hata milele na milele. 12.
12. Nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa
Nikaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kingine nacho kikafunguliwa
ambacho ni cha uzima, na hao wafu
ambacho ni cha uzima, na hao wafu
wakahukumiwa katika mambo hayo
wakahukumiwa katika mambo hayo.
yaliyoandikwa katika vile vitabu sawasawa na matendo yao.
Ndiyo.
13. Bahari ikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, na mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, wakahukumiwa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake. 14. Mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto. Hii ndiyo mauti ya pili, yaani hilo ziwa la moto.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kumbe Bwana amekuja kutuokoa na mauti ya ngapi?
Amen.
Jamani, hivi mnanielewa? Yaani tunapojifunza habari za Yesu amekuja kutuokoa kwa habari ya mauti ya ngapi? Kwa hiyo kumbe tuna mauti ya kwanza na tuna mauti ya ngapi?
Ya pili. Ya pili.
Hii mauti ya pili ndiyo ambayo inaitwa ziwa la nini? Ambapo Ibilisi na malaika zake wataangamizwa pamoja na wale waliomuunga mkono. Hii mauti ya kwanza, shetani alipotudanganya sote tunakufa. Hakuna mchungaji wala shehe. Leo kuna wengine wanapita wanafundishwa wanasema watu wa Mungu hawafi, ukifa una dhambi. Uongo. Na hata wao wakiendelea ukishangaa wamekufa tena, nao wanasema huyu alikuwa hajakamilika. Jamani, hii Biblia hii changamoto sana. Hii mauti ni ya kwanza, ni mauti ambayo imetokana na uasi pale Edeni, lakini Mungu akaja akatengeneza njia ya kutuokoa tuondokane na mauti hii. Namba moja hii Mauti hii ambayo Yesu ameita kama usingizi, mauti namba 2 yenyewe ndiyo ya kupotea na kuangamia milele itakayowapata wale ambao hawakumkubali Mungu na kuishi maisha ambayo Mungu alihitaji waishi sawa sawa na mapenzi yake. Kwa hiyo mauti ya pili hiyo ndiyo Yesu amekuja kutuokoa kwa ajili ya hiyo. Haleluya jamani.
Amina.
Warumi 8 fungu la 6 hadi la 7.
Warumi 8
Fungu la 6 hadi la 7.
Warumi 8 fungu la 6 hadi la 7 nasema, kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, ni mauti, bali nia ya roho ni uzima wa milele.
Ndio. Nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima wa milele.
Samani, bali nia ya roho ni uzima na amani. Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu,
Nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu,
kwa maana haitii sheria ya Mungu,
wala haitaki kutii sheria ya Mungu, wala haiwezi kutii.
wala haiwezi kutii. Hadi 8 7
Saba. Haya, soma fungu la pili.
Fungu la pili. Kwa sababu sheria ya Roho wa uzima
Kwa sababu sheria ya Roho wa uzima
ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti.
ulio katika Kristo Yesu umeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na nini jamani?
Na mauti.
Ngoja nikwambie, ndani ya mwili wako, ndani ya maisha yangu, ndani ya mwili wa mwanadamu, baada ya dhambi kuingia, kuna nia inaitwa ya mwili ambayo ni uadui na nani?
Na Mungu.
Yaani yenyewe haiko tayari kujisalimisha kwa Mungu, wala haiko tayari kuyafanya mapenzi ya Mungu, haiko tayari kutii sheria za Mungu. Yaani panapotajwa kuna sheria au utaratibu wa Mungu, yenyewe haiko tayari, ipo tayari kuvunja vunja. Ni ile nia ya mwili ambayo shetani aliipandikiza ndani yetu baada ya kujisalimisha kwake. Lakini Mungu kupitia Yesu Kristo tunahitaji kuokolewa kutoka kwenye hali hiyo. Ndiyo maana anatuletea fungu la pili, anasema karama ya Roho wa uzima imewekwa ndani yetu ili tuweze kushinda dhambi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo kwa njia ya Kristo, unapokuwa umemwamini Kristo ndiye anaweza kupatia uwezo wa kushinda nini jamani?
Amina. Dhambi.
Lakini hivi hivi tu, ai, dhambi. Utafanya dhambi hata unaingia kwenye mlango wa kanisa na dhambi iko kichwani. Jamani, haleluya, kama unanielewa punga mkono. Yeye unatenda dhambi. Nia ya mwili. Ndio maana Paulo mahali fulani aliandika akasema, bora ninalotaka kulifanya silifanyi, lile ambalo silitaki ndio nafanyaje? Hii ina maana gani? Ninatangaza nini? Kuna vita ndani yangu. Na hii vita lazima isalimishwe kwa Yesu Kristo, ivunjwe vunjwe ili uweze kuwa huru na uwe tayari kuyatii mapenzi ya Mungu bila shuruti yoyote. Haleluya jamani.
Amina.
Ukisoma Yohana 8:34 anasema atendaye dhambi ni mtumwa wa nini jamani?
Wa dhambi.
Dhambi inakufanya uwe mtumwa. Yaani yule mtumwa ni utumwa kweli kweli. Ni utumwa kweli?
Kweli kweli.
Kama mtu amekuwa mtumwa wa uvutaji wa sigara, unaweza ukashangaa kama siku hiyo hana hela, hata akikuta kipisi kimeangushwa na mwingine anakiokota akivuta, hata ajue aliyevuta ni nani na mdomo wake ulikuwaje, maana ameshakuwa mtumwa wa nini?
Wa dhambi.
Mdomo hamu ya kuvuta iko hapa, kwa hiyo atainama tu aokote avute. Atendaye dhambi ni mtumwa wa nini?
Wa dhambi.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yaani ambaye dhambi imeshakufanya amekuwa mtumwa, anakwenda tu, haangalii kabisa. Anafanya uzinzi mke wa mtu, anajua nyumba ya jamaa, anasema jamaa mwenyewe sikatoka tu na mimi nitakuwa nimeshatoka, anaingia. Alafu anaingia tu na jamaa nao linaingia. Ameshakuwa mtumwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Dhambi inakufanya unakuwa mtumwa. Kule Shinyanga wanalima pamba. Siku moja kijana mmoja akaenda na binti anachepuka chepuka na binti wa watu hapo. Binti wa watu, binti wa watu. Siku alikuwa anaenda anaingia na anaingia ndani kwa binti. Sasa bwana, siku moja mzee kaamka mapema asubuhi kabla jamaa hajatoka wapi? Maana ameshachukuliwa, amekuwa mtumwa wa nini jamani?
Wa dhambi.
Mzee wa watu katoka kule, wao wanaota moto mapema mapema, kaja kwenye moto pale baridi baridi. Akakaa. Yule jamaa alipotaka kutoka akakuta mzee amekaa kwenye nini jamani? Yuko nje ameangalia, alafu ameelekea mlangoni. Sijui alimuona jamaa wakati anaingia, sijui ilikuwaje mzee, sijui alishtukia madini, sielewi. Amekaa pale tu ameangalia. Jamaa akitaka kutoka, jamaa yupo. Mzee yupo mpaka saa 1.
Yule binti akamwambia, sasa wewe lala tu mpaka watakapoenda wapi? Shambani ndio utoke. Akasema sasa wakija humu ndani, akasema nakufukia kwenye pamba. Jamani, wangapi wanajua zao la pamba? Labda nione, maana akisema pamba, kumbe wengi. Akafukua pamba, fungia humu nikufukie. Utumwa. Haya mambo si uchumie tu wewe awe wako pewe huru. Kafukiwa kwenye hasa, muda umefika, yule mzee yuko tu pale. Vijana nao walikuwepo wa kiume pale. Wameamka sasa, wanajiandaa kwenda shambani. Mzee anawaambia vijana, njooni hapa. Sasa unajua sasa hivi matumizi hela ni ngumu sana na msimu umeshafunguliwa. Sasa leo naona tuuze pamba kidogo. Hey! Binti aliposikia hivyo alikuwa anaenda kuosha vyombo, kila akishika chombo mara kimeanguka chini, mara akifunga kanga mara imefunguka, yani haelewi tena, imekuwa kuuza pamba. Sasa ninafanyaje? Hata asiseme kwamba nikamuokoe, kimbia tu litakalokuwa liwe. Na yeye amenyamaza. Sasa leo inakuwaje? Vijana wakaingia, ile wameanza kutoa hivi, wanashangaa pamba inapanda na kushuka. Hey, humu kuna nini? Kuna nyoka, kuna nini? Leta mkuki. Jamaa akaleta mkuki, akasema choma wewe nyoka. Jamani nyoka, jamani unaniua. Sema kumbe kuna jamaa, asema haya umepata. Utumwa wa nini jamani? Achana na dhambi. Dhambi inaweza kufanya kwa mtumwa hata hujui hapo uko wapi. Unaenda tu, fahamu inaondoka, unaitumikia dhambi. Lakini kwa Yesu akiweka karama ya uzima ndani yako, anakuweka kuwa huru. Haleluya jamani.
Amina.
Kwa nini Yesu alifanya nini ili kutuokoa? Wagalatia 3:13.
Wagalatia 3:13 nasema.
Ndio.
3:13 nasema. Lakini mwajue, samahani nimesoma 4, 3:13 anasema
Ndio. Ndio.
Kristo alitukomboa katika laana ya torati,
Kristo alitukomboa katika laana ya torati.
kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu.
Alifanywa laana kwa ajili yangu na kwa ajili yako Yesu Kristo.
Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye.
Maana imeandikwa, amelaaniwa anayeangikwa juu ya msalaba, na Yesu aliangikwa juu ya msalaba.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa ajili yako, kwa ajili yangu, Yesu alifanywa laana. Hakukuwa na njia nyingine, maana Mungu habadilishi sheria zake. Mungu alimpatia sheria ya Adamu asile matunda ya nini jamani? Ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Akala. Kama angeamua kumkomboa hivyo, labda Mungu angeamua abadilishe sheria yake, na Mungu sio utaratibu wake kubadilisha sheria, ila ili lazimu amtoe Yesu aliyekuwa kwenye nafasi pamoja na yeye, aje afanyike binadamu, aiheshimu sheria mahala ambapo wanadamu walishindwa, ili yeye aweze kuwa daraja la kuwaokoa wanani jamani? Wanadamu walioshindwa. Na hilo ndilo kusudi la Yesu kuja hapa duniani kutukomboa.
Amina.
Waebrania 2:9.
Waebrania 2:9 nasema, ila tunaona yeye alifanywa mdogo, ila tunaona yeye alifanywa mdogo punde kuliko malaika, yaani Yesu, kwa sababu ya maumivu ya mauti.
Waebrania 2:9.
2:9.
Hebu rudia.
Waraka wa Waebrania 2:9 nasema, ila tunaona yeye alifanywa mdogo punde kuliko malaika,
Ndio. Alifanywa mdogo, Yesu akafanywa kuwa mdogo punde kuliko nini jamani?
kuliko malaika, yaani Yesu kwa sababu ya maumivu ya mauti,
Ndio. Kwa sababu ya maumivu ya nini?
ya mauti, amevikwa taji ya utukufu
Ya mauti. Amevikwa taji ya utukufu na heshima,
na heshima, ili kwa neema ya Mungu aionje mauti kwa ajili ya kila mtu.
ili kwa neema ya Mungu aionje mauti kwa ajili ya kila. Kwa hiyo kumbe Yesu alikufa kwa ajili ya kila, na kifo cha Yesu ndicho kile ambacho kabla Yesu hajaja, yeye wale waliokuwa wanatoa wanyama wa kondoo, mbuzi kwa ajili ya kusamehewa dhambi zilimwakilisha Yesu ambaye angekuja.
Mtu. Mtu.
Zilikuwa ni dalili na ishara ya kwamba atakuja atakayeikomboa dunia. Haleluya jamani.
Amina.
Kwa hiyo vile vilimwakilisha Yesu ambaye angekuja. Mbuzi, kondoo, ng'ombe, njiwa kwa kumwaga damu. Yaani yule mdhambi alipopeleka kondoo alipaswa amshike kwenye Dhambi zake na kisha amtoe aweze kuwa kafara. Yesu alibeba dhambi na laana kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Wakorintho ya pili 5:21 utasoma kwa muda wako na tutakupatia. Yeye alifanywa kuwa dhambi kwa ajili yetu. Yesu alifanywa kuwa dhambi kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Hebu soma Petro ya pili 2:24.
Petro ya pili 2:24 anasema, Petro ya pili 2:24.
24.
Waraka wa pili wa Petro 2:24. Mtumishi, mbona hakuna?
Hakuna 2:24.
Waraka wa pili wa Petro 2:24.
Hebu soma ya kwanza tuone. Nitakuwa nimekosea kunukuu hapo na
Ya kwanza, Petro ya kwanza 2:24.
Anasemaje?
Anasema yeye mwenyewe alichukua dhambi zetu
Sawa. Yeye mwenyewe alichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti,
katika mwili wake juu ya mti, tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi,
tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya nini?
tuwe hai kwa mambo ya haki. Ya haki.
Kwa ajili ya dhambi zetu. Akabeba dhambi zetu kwenye mti, akachukua laana yetu kwenye mti. Yesu Kristo alisulubishwa kwa ajili yangu na kwa ajili yako, akabeba ili mimi na wewe tuhesabiwe haki kupitia yeye.
Amina. Amina.
Haleluya jamani.
Amina.
Mtakaochukua hayo masomo basi mbadilishe hapo, nilikosea kuweka, kumbe ni Petro ya kwanza, sio Petro ya pili, ni Petro ya kwanza 2:24. Utabadilisha utakapopokea ile karatasi kwa wale wageni wetu ambao wamekuja leo. Sasa ikiwa tunaona hayo kwamba Kristo alifanya ukombozi wa kutukomboa katika dunia hii kwa njia ya kumwamini yeye, sisi tufanye nini sasa? Nini tukifanye? Ni wajibu gani wako na wajibu gani kwangu? Yohana ya kwanza 1:9.
Yohana wa kwanza 1:9 anasema tukiziungama dhambi zetu,
Tukiziungama dhambi zetu,
yeye ni mwaminifu na wa haki, hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote.
yeye ni mwaminifu na wa haki, atatuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Haleluya!
Amen.
Yaani Mungu analohitaji kwa mwanadamu, uende ungame dhambi ya kwamba shetani kweli ameshanipeleka katika dhambi na natamani niachane na dhambi. Kwa neema yako Bwana unipatie nguvu niachane na dhambi, na Yesu anasema atakusafisha na hata atakuondolea udhalimu wote. Haijalishi umefanya dhambi ngapi, hata kama umeua, hata kama umezini, hata kama umefanya jambo lolote baya mengi, Bwana yupo tayari kusamehe.
Amina.
Haleluya jamani, yupo tayari kusamehe.
Amina.
Hakuna dhambi ambayo ni kubwa mbele za Mungu ambayo Mungu hawezi kuisamehe. Alimsamehe Paulo ambaye yeye alikuwa muuaji na mtesaji wa watu wa Mungu, lakini Bwana akamsamehe na akamtumia kwenye kazi. Haleluya jamani, haijalishi ni